Soma hapo awali ni kwamba Mahakama Kuu imempa hukumu ya kifo Joseph Irungu maarufu Jowie, ambaye alipatikana na hatia ya mauaji ya mfanyibiashara Monica Kimani. Jowie alipatikana na hatia kwenye uamuzi uliotolewa na Jaji Grace Nzioka mnamo mwezi Februari tarehe 9 na kuhitimisha kesi ya mauaji iliyoanza mwaka 2018. Tusikilize taarifa hiyo.
I have ordered that the first accused person before this court, being Joseph Kuria Irungu alias Jowie, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya. And as that sentence is lawfully set aside by a court of competent jurisdiction. That is the order of the court. Thank you.
Na sasa tupate kauli ya familia ya mwenda zake Monica Kimani.
Na hajafanya kazi yoyote, kosa yoyote, hajaua. Kuna kitu ninaamini, kuna a God of a second chance na atamtoa. Na ndio unaona niko na nguvu, sababu Mungu mwenye ninaamini ndiye atamtoa. He is like Joseph. Joseph alidhulumiwa hivi na Mungu baadaye alimtoa, na hata ninaamini sasa atamtoa wakati wa Mungu ukifika. Ni hayo tu.
The Honorable Lady Justice, with respect, was playing to the gallery and aiming at placating the court of the public. And this is why we are adamant in our belief that that judgment delivered in court, completely and substantially different from the written judgment, because it was made to placate the public.
I think it's been a very long run for about 6 years now. The victims have been quite anxious. When these matters are going on, you can't move on with your life. It's as if there's just something you keep waiting for. But finally, it has come to an end, and they feel that justice has been done. Of course, we ask that the court can give the sentence that will show that justice has been done, and the family will confirm that they feel that justice has actually been done today. And so this marks the end of this matter at this point. Of course, as the court has also indicated, they have a right of appeal. So in the event that they file an appeal.
Hizo ni semi za familia kutoka pande zote mbili. Kwingineko, takriban vijana 300 wanapokea msaada dhidi ya uraibu wa pombe katika kituo cha Mutindori, Embu Kusini, katika juhudi za kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya. Akizungumza alipotembelea kituo hicho, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji.